الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، فكية الباب الرابع الفصل الثالث، تقديم القرابين والنذور والهدايا للمزارات والقبور وتعظيمها. Na tulisoma katika kikao kilichopita chini ya faslu hii maneno ya al-Allama Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, akiwa ataja hali aliyoiamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika makaburi na yale wanaoyafanya watu wengi leo. Utakuta kuwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akifundisha kuhusu makaburi, wengi katika watu wameyaweka kando wakafanya yao. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja Ibn Qayyim kuwa ameamrisha kusawazisha makaburi, bimaana kuyaweka shibri moja yajulikana ni makaburi. Ukija katika hali za watu wengi leo hujenga juu ya makaburi. Ukirudi katika hadith, Mtume sallama akataza kujenga juu ya makaburi. Ukirudi kwao wajenga nyumba haswa juu ya kaburi. Mtume sallama asema msiyafanye kaburi kuwa misikiti, wao wajenga misikiti juu ya makaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aamrisha kadha kuhusu makaburi, wao wafanye kinyume. Kwa hivyo katika kila amri aliyokuja nao Mtume sallama katika hadithi sahih, utakuta wao wako kinyume kabisa. La sivyo, wewe muulize mmoja katika hao wanaojenga katika makaburi, kwa dalili ipi umefanya kitendo kama hiki? Ukiangalia sunna ya Mtume sallama iko kinyume na ile hali ambayo watu wanayo. Alipotaja Sheikh Al-Fauzan maneno ya Ibn Qayyim marefu yanayozungumzia katika hayo kiujumla, asema wa bihadha yattadhihu anna taqdim an-nudhuri wal-qarabin lilmazarati shirkun akbar. Na kwa haya maelezo ya Imam Ibn Qayyim rahimahullah tuliyataja, yabainika na kuwa wazi kuwa watu kutanguliza nadhiri na vile vinavyowakaribisha kwa hawa maiti katika ibada mbalimbali kama kuchinja na vinginevyo kwa ajili ya haya maziara, shirkun akbar, ni shirki kubwa inayomtoa mtu katika Uislamu, kwa sababu sababuhu mukhalafatu hadi an-nabii sallallahu alaihi wasallam fi al-halati allati yajibu an takuna alaiha al-qubur. Sababu iliyopelekea wengi katika watu kuingia katika hii shirk ni kukhalifu mwongozo aliyotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ambayo ni wajib yawekwe makaburi, min adami albinai alaiha, kutoyajengea makaburi, Wa iqamati almasajidi alaiha, na kutojenga misikiti juu ya makaburi. Liannaha lamma buniyat alaiha alqibab, kwa sababu haya makaburi yalipojengewa juu yake makubba. Wa uqimat hawlaha almasajid walmazarat, kisha kukajengwa na misikiti katika makaburi haya, na watu wakawa wafanya ziara zile wanazifanya, wakawaomba na wale maiti. Mtu hawezi kulikataa ili kwa sababu limethubutu. Na wako ambao watetea haswa kuwa kuomba maiti si makosa, na wengine wako hapa Mombasa yetu maimamu wa misikiti wazungumza kwa maneno yao katika video, si ati maneno ya kusingizia. Wazungumza wasema kumuomba maiti si katika hajar, si katika maneno ambayo yamekatazwa katika makaburi, bali waweza kwenda kumuomba maiti, hakuna shida yoyote. Kuna tofauti gani baina anayesema waweza kuomba maiti hakuna matatizo na anayesema waweza kuomba baguana hakuna matatizo? Ile sanamu itabaguana, sio mabaguanji. Hakuna tofauti baina anayemuomba yule sanamu katika mabudha na yule anayeomba maiti, wote ni sawa. Na ndiyo maana Mtume sallam akasema katika dua yake, Allahumma la taj'al qabri 'idan wala wathanan yu'bad, ya Rabbi, usijalie kaburi langu likafanywa kama sanamu linaloabudiwa. Kwa sababu yawezekana mtu kulifanya kaburi kuwa ndio nini, ndio sanamu anayemwabudu. Lau kama haliwezekani wasingesema haya maneno Mtume sallam, asingeiomba hii dua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah akatakabal dua ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na nchi tawala ya sehemu kama ile inaitwa Biladu Tauhid, ni nchi ya tauhid. Wana mtu akienda pale katika ziara ya kaburi la Mtume sallam, huwachwi ukafanya shirki yako. Fanya kama huli makonde wewe, utapigwa makonde mpaka utajua njia ya kutoka msikitini. Kwa utakuja pale na adabu zako na heshima zako, utamsalimia Mtume sallam, utaondoka alayhi salatu wassalam. So Mtume sallam aliomba hii dua alayhi salatu wassalam. Asema kwa sababu ya kujengwa haya makaburi na kujengewa misikiti, dhanna aljuhalu anna almadfunina fiha yanfa'una au yadhurrun, wakadhania wasiojua wasiokuwa na elimu kuwa haiwezekani kaburi hili limejengewa namna hii isipokuwa yule aliyoko ndani hapa aweza kukupa manufaa au akakupa madhara. Wa annahum yughithuna man istaghatha bihim, na kuwa wao humsaidia yule anayewataka msaada. Wayaqdhuna hawaija man iltajaa ilayhim, na wakidhi haja za wale wanaowakimbilia. Faqaddamu lahum an-nudhura walqarabin, wakatanguliza kwa wale maiti nadhiri, wakawekea nadhiri na wakajikaribu. Nafikiri mshawahi kupita kwenye baadhi ya makaburi mkaona watu pale huweka halwa, wakaweka nazi zile wamezivunja, mihogo, mshaona hivyo eh? Pale hadi Dina Vizram pale niliwatajia kuna kaburi ndani pale limejengwa. Sisi tunasoma pale skuli, niko awadha patawaambia. Hujatoka siku moja kuona halwa iliwekwa pale kwenye kaburi. Mara ngapi? Halwa, muhogo umekatwa umewekwa, kisha na nazi, aambiwa peleka sadaka ya tatu, aina tatu. Basi utaona nazi imekatwa pale, alafu kumekatwa na muhogo pale, na halwa yatiwa juu ya ile nazi pale, kisha yawekwa kwenye nini? Kwenye lile kaburi. Ili iweje? Kwa nini mwafanya hivi? Kujikaribisha kwa yule maiti aliyezikwa pale. Na wengine huchinja haswa, huweka nadhiri akaenda akachinja kwenye lile kaburi. Akiuliza sema mimi nachinja, lakini nasema bismillah Allahu akbar. Kwani huna kwako wewe ukachinja kule kwako? Yaani umekosa mahali pa kuchinja kote paka uje kwenye kaburi uje uchinje. Kisha wewe hufanyi shirki wewe. Sikufanya kwa ajili ya maiti, umfanya kwa ajili ya nani? Shetani aliyekutuma uje mpaka kwenye kaburi pale uje uchinje. Mtu Allah amneemesha na gari mpya, Atoka yuri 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 huyo mpaka Mackinnon Road, aenda achinja pale, kisha asema mimi nilikuwa nachinja lillah lillah. Watoka Mombasa wenda mpaka Mackinnon Road kisha lillah. Kadhab, wewe wafanya shirk ikiwa hujui jua kuwa kuchinja ni ibada. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Haya mambo yafanyika tena sana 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 sana. Mtu afanye shirk imma kwa kujua, imma kwa kutojua, kwa kupambiwa na wale wanaovioni waovu, walinganizi waovu ambao huwaelekeza watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqaddamu lahum an-nudhura wal-qarabin hatta sarat awthanan tu'badu min duni Allah, mpaka yakawa yale makaburi ni masanamu yanayoabudiwa pasi na Allah. Wallahi a'azzakum Allah, kuna mambo yafanywa kwenye makaburi, sallallahu alaihi wasallam, mengine hata yasemeki. Kuna nchi katika makaburi hufanya tawafu, na haya mambo yako yaona siku hizi kwenye YouTube, kila kitu kiko, wafanya tawafu. Watu waja kwa mamilioni, waja kwa maiti, watoka watokako waja pale wafanya tawafu. Wengine watoka watokako waweka nadhiri ya kuchinja kondoo kama ni mbuzi kwenye kaburi la huyo maiti, na mengi yafanywa hapo. Kuna moja nitaka kulitaja hata naona haya, wacha tu tuende mbele. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Hii dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bimaana wako watu ambao hufanya makaburi kwa nini? Kwa ni kama masanamu wanaoyaabudu. Kwa Mtume sallam akamuomba Allah asijalie kaburi lake likafanywa kama wanavyofanyiwa hao. Si mwaione hadithi. Haiwezekani kwa Mtume sallam ameiomba hii dua kisha hiki kitu hakuna. Ameiomba hii dua kwa sababu wako watu watakaofanya makaburi kwa nini? Ni masanamu yenye kuabudiwa. Wama daa bihadha ad-du'a illa li'annahu sayahsulu shay'un min dhalika. Hakuomba Mtume sallam dua kama hii isipokuwa jambo kama hili laweza kutokea. وقد حصل عند القبور في كثير من بلاد الإسلام. Ni mwajua kuwa kuna makaburi zaidi ya 1500 katika nchi za Kiislamu yanayoabudiwa pasi na Allah. Zaidi ya makaburi 1500 yaabudiwa. Ukienda Misri utashangaa makaburi yanayoabudiwa ni mangapi. Ukienda Aljazair kadhalika, ukienda Al-Maghrib Morocco utayaona haya. Ukienda Yaman utayaona haya, katika sehemu nyingi sana, isipokuwa nchi moja peke yake, Al-Mamlaka Al-Arabia Saudia peke yake. Hakufa kwa hasira, lakini ndio ukweli. Wallahi sijaona mimi mahali eti kaburi limejengewa, wala hutoona. Na chuki mlionao juu ya hii nchi, wallahi hakuna hata kaburi moja moja hivi limejengewa katika ile nchi, hata moja. Masahaba waliozikwa wengi katika ile nchi, hutaona hata moja limejengewa, na wale ni wabora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja kutuambia Sargoi, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakujengewa makaburi yao. Sargoi hapa salala jamaa, hii dini ya nani? Mmeitoa wapi hii dini ya kuwapelekea watu katika shirk? Alafu jamaa hata habari hawana, watu waona haya mambo. Wallahi nenda wewe siku Alhamis pale Sargoi jioni uone, nenda. Ikiona haya mazungumzo tuyazungumza tusema uongo sasa. Nenda ukaangalie pale, kuna wazee wameketi pale, aswa kazi yao kufanya kuzungumza maneno kama hayo. Na leo nenda ukienda Nairobi, shuka pale Mackinnon Road, wewe fanya fudhul kidogo, shuka nenda pale ndani, kuna mtu amewekwa kazi yake muongo kweli kweli. Kazi yake kuambia watu, wajua huyu walimu mkubwa alikuwa wale mabeberu, atumia lugha hii tena. Siku moja tulikuwa na mabeberu wale wamlazimisha kufanya kazi hapa, kumbe wale wajenzi sijui, wallahu a'lam, alikuwa mwema si mwema, yeye na hisabu yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi hilo halituhusu, lakini usitunge uongo, wewe ulikuweko.
Ati alikuwa akibeba karai, karai la olea juu ya hewa. Asalala jamaa. Alivozikwa pale katika kaburi lake inkuwaje paka mkajenga? Sema alikuwa simba wakija wale simba man eaters wale of Tsavo walikuwa sijui wakija pale na mikia yao wakifagia lile kaburi. Ah jamaa, nyinyi mwacheka, wallahi kuna watu waamini haya maneno, kuna watu waamini. Alhamdulillah alladhi afana mimma ibtalahum bi. Wallahi ni mtihani mkubwa, mtihani mtu kufikia akili yake kuchezewa kiasi hiki. Na ndio maana Allah alipozungumzia washirikina amezungumza na maneno makali sana. Qul afaghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Sisi makosa yetu tunayoyafanya ni kuwaambia watu muombeni Allah. Hili ni kosa. Sisi tuwaambia nyinyi msiwaombe hawa pasi na muombeni Allah, ala kulli shay'in qadir, atakufanyia kila unachokitaka, muombe Allah. Wale mawahabi wale, la, sisi twasema muombe Allah peke yake, usiombe chochote katika viumbe. Hawawezi kukudhuru wala kukunufaisha viumbe. Anayeombwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ama hao wengine si sisi tunaosema, ni Allah ndiye anayesema in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mkiwaomba hawasikii maombi yenu. Walau sami'u mastajabu lakum. Fungueni Qur'an sura Fatir. Hata wakisikia hawezi kuitikia maombi yenu. Kisha Allah akasema wa yawmal qiyamati yakfuruna bishirkikum, na siku ya kiyama wataikanusha hiyo shirki mnaowafanyia. Wala yunabbiuka mithlu khabir wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala khabir. Haya maneno katika Qur'an. Kuna watu waweza kuwa mtu amehifadhi Qur'an aisoma mwanzo mpaka mwisho kila siku. Wewe umefika juzu ya ngapi wewe? Ramadhani mimi nafika 12 hivi, nenda Yusuf hivi nenda kuimaliza hivi. Ni kwa maubari huu. Kwa hivyo ulipitia kule waabudullah wala tushriku bi shay'a katika sura An-Nisa ulisoma. Kuna mtu haelewi haya maneno. Wa'budullah wala tushriku bi shay'a, muabuduni Allah msimshirikishe na chochote. Nani akuelewa? Sasa mbona wasoma maneno haya ambayo yako wazi kisha uenda umuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ikhwani, hadha shirk. Ni shirk hata ikafanywa na watu wangapi. Asema waqad hasala 'inda al-quburi fi kathiri min bilad al-islam, mambo haya yafanyika kwenye makaburi katika nchi nyingi za Kiislamu. Amma qabruhu faqad hamahu Allah, ama kaburi la Mtume salama Allah amelihifadhi, ameilinda kutokana na mambo kama hayo. Bibarakati duaihi sallallahu alaihi wasallam, kwa baraka ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana qad yahsulu fi masjidihi shay'un min al-mukhalafat, ingawa wakati mwingine yawezekana kutokea katika msikiti wake sehemu katika mikhalafa, makosa ambayo baadhi ya watu wafanya. Sikiza kutoka kwa nani? Min baadhi aljuhal, kutoka kwa baadhi ya, tusema juhal, tuseme neno gani? Wajinga. Sawa, afadhali niseme wajinga, manake juhal Kiarabu ya wakubwa zaidi. Juhal, afadhali uambiwe kwa baadhi ya wajinga, ili jina kidogo limepungua. Au alkhurafiyin, makhurafi. Kuna muda huku nyuma makhurafi walikwenda wakati wa Rabi' al-Awwal, ile tarehe 12, 12 min Rabi' al-Awwal, wakasimama Masjid an-Nabawi pale, wakaanza kufanya wanavyosema wafanya maulidi ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani ya msikiti wa Mtume. Kisha wakavutana video ikawa waeneza tumefanya, hata kama mawahabi hawataki. Mtume sallama akizungumzia Madina, akaizungumzia na kusema man ahdatha fiha hadathan, yoyote mwenye kuzua uzushi katika Madina ya Mtume sallam, mji ule wa Mtume sallam, au awa muhdithan fa alayhi la'natullah wal malaika wan nas ajma'in. Hivi mtu asherehekea laana ya Allah, afurahi aeneza jambo ambalo Mtume sallam asema mwenye kuzua uzushi katika mji wangu huu wa Madina, fa alayhi la'natullah wal malaika wan nasi ajma'in, juu yake laana ya Allah na malaika wote na kwa idadi ya watu wote.
Nendeni mkasherekee. Mtu asherekea laana kwa uzushi anauzusha. Wakafanya nje kule, wakazunguka jamaa kutoka kule nchi zingine za kule Afrika Mashariki ya Kati, wakawa wagawanyiza peremende pale nje, si ndio? Kumbe watu wawatizama tu. Nakumbuka tulikuwepo mwaka unaofuata, kiingiana tulikuwa kule mwaka unaofuata huo. Sasa tukawa tutazama safari watafanya nini. We ile utaka kujua dua ya Mtume sallama ina baraka, basi mwaka huo utajua. Wakaenezwa askari pasi mama uone kila mahali kuenezwa, ukiganyiza hata peremende hapo nje utatambua. Jamaa hao wakafunkamikia makhurafi hao, kila mmoja akafuata njia, hakuna mtu alisimama. Sasa ukitaka kujua dua ya Mtume sallam, Allah subhanahu wa ta'ala ameitakabal. Yaweza kufanyika mambo kama mara moja moja, lakini likifanyika mara moja jamaa walidiriki pale pale kuwa ili isifanyike tena, ili tusilione tena. Sasa Mtume sallam ameomba hii dua. Kwa msinyoshe vidole kwa ni dua ya Mtume sallam. Na kama yangelikuwa hayo ni sawa, basi Allah subhanahu wa ta'ala angeawacha yafanyike. Lakini Allah ndiye anayehifadhi kaburi la mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa dua hii ya Mtume sallam. Baadhi aljuhal na khurafiyin wafanya baadhi ya mambo kama haya. Waweza kumwona mtu aenda katika ziara kabri ya Mtume sallam, kisha kitoka yatoka kinyume nyume hivi. Mshaona hapo? Atoka kwa nyuma nyuma hivi. Hili ulitoa wapi hili pia? Hata kwenye Al-Kaaba wakiwa waondoka sasa pia watoka kinyume nyume, utaanguka baba, utaanguka wewe na ukhurafi wako. Haya mambo si katika dini. Lakinnahum la yaqdiruna ala al-wusuli ila qabrihi, vile watakavyofanya hawawezi kulifikia kaburi la Mtume sallam. Lianna qabrahu fi baitihi, kwa sababu kaburi lake liko ndani ya nyumba yake. Walaysa fil masjidi, na wala haliko msikitini. Wa huwa mahutun bil judran, na limezungukwa na kuta tatu. Kwa kaburi la Mtume sallam limezungukwa na kuta tatu, huwezi kuona. Unaona baadhi ya watu, hebu chungulia hapo, wewe utachoka, wacha wewe. Hata yule mfalme pale akisema leo acha nikachungulia, ingizwe ndani pale, hatoliona kaburi. Kuanzia zamani limefunikwa na ukuta ndani ya ukuta ndani ya ukuta, huwezi kuona kitu. Kwa kile unachokiona wewe utaona ukuta tu pale. Alafu sasa angalia watu wanavyochezea wenzao. Utaona watu watumiana picha ati kaburi la Mtume sallam lijengwa vina vitambara vya green. Kadhaba nakwambia hivyo. Wallahi hakudanganya. Kaburi lina kuta tatu. Mwanzo ndani haswa kuna nuhasi ambayo ilijengwa na makhalifa wale waliopita. Chuma imefunika kama bakuli vile mpaka chini mita kadhaa. Sababu ya wale Mayahudi walikuwa wanataka kuchimba kutoa kaburi kumtoa maiti ya Mtume sallam, maarufu ile kisa. Kwa hivyo ikajengwa ikatiwa chuma ndani kabisa ili ifanye nini? Izuie, lau kama mtu atajaribu kuchimba atakutana na chuma pale imemzuia. Sasa utaona vipi wewe hiyo kaburi? Hata mtoe mapicha jamani. Alafu zile picha za ajabu, mimi nimetumia moja, eti picha ina kaburi kuanzia la Adam. Ha jamaa, irhamu uqulana ya jamaa, hebu tuoneni huruma kidogo akili zetu. Jamaa na kaburi la Adam, kisha mitume wote ati hili ni kaburi la mtume fulani, hili ni kaburi la mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye ajulikana kaburi yake iko wapi, peke yake. Ama mitume wote waliopita hakuna ushahidi wowote kaburi lake liko wapi. Mtume Muhammad sallam peke yake ndio tunajua hili ni kaburi lake bila shaka. Ama waliobakia katika mitume hakuna mtume yoyote ambaye watu wajua kaburi lake liko wapi. Sasa semeni Hud alayhi salam, Hadhramut wasema wanaye wao na Oman wasema wanaye wao. Sasa yupi huyo? Sio mtume mmoja alafu aje kuonyeshwa sasa hili na mmoja khurafi hapa akaenda kule. Sasa hili ni kaburi la nani yule? Sema Nabii Allah Ayub, refu hilo hapa paka kule, ambao hawa watu wa zamani walikuwa refu hivi. Jamaa, basi zungumzeni na watoto pia. Mtoto atakwambia nakubali tu, lakini kwa sababu al-khurafa bid'a Haziingii kwenye akili timamu ya binadamu. Wallahi, sunna ni akili. Sunna ya Mtume sallam ya kufanya uwe na akili. Ukiwa khurafi utakuwa mjinga hata katika mambo ya kidunia yako. Ukiwa khurafi, ukiwa mubtadi', akili yako haiwi sawa hata siku moja. Na haya pia ni maneno ya Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi kuhusu sufia. قال العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى في نونيته: فأجاب رب العالمين دعاءه وأحاطه بثلاثة الجدران. Kwa hivyo inakuta tatu kaburi ya Mtume sallam, huwezi hata kulifikia kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukienda pale ni kuwa pale ndio wafesi lilipo kaburi la Mtume sallam, sio eti waliona kwa macho, huwezi kuliona kaburi la Mtume sallam. Kwa mtu asikudanganye eti ana picha ya kaburi la Mtume sallam, hawezi ile picha. Wacha yeye, mimi nakwambia hivi leo, kwa mfano mfalme wa mamlaka pale akasema mimi nataka kuliona kaburi la Mtume sallam, hawezi kuliona. Akafunguliwa mlango pale akaingia, haoni kaburi, ataona ukuta, haoni chochote. Kwa mtu asikudanganyeni ana picha ya kaburi la Mtume sallam. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.